Lakini asilimia kubwa sana serikali pia imeweka sheria za barabara ikiwemo zebra kwa ajili ya watembea kwa miguu kuvuka sehemu iliyo sahihi, lakini pia imeweka alama nyingi ikiwemo traffic light kuongoza vyombo vya moto, lakini pia sheria kibao ambazo zimewekwa za barabara. Sasa cha ajabu na cha kustaajabisha, tazama wale wanavyovuka pembezoni kabisa mwa zebra, yani kivuko hiki hapa, lakini wenzangu wanavuka kule, kitu ambacho si sheria za barabarani. Sasa je, binadamu aongozwe vipi? Tazama anavyovuka kule, lakini ikiwa zebra hii hapa kuvuka kwa tembea kwa miguu. MTZ, unajua itokeaje baada ya kufumwa hawa watu na Bakora Premium? Tazama ilivyokuwa MTZ. Kwa hakika inasikitisha sana. Ba, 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 ba.
Wewe unajua madhara ya ulichokifanya?
Najua.
Unajua madhara ya ulichokifanya?
Najua.
Sheria unaijua ikoje ya kuvuka hapa na pikipiki?
Hapo sheria inataka nikifika pale kabla sijavuka tu nashuka nachukua pikipiki yangu.
Wewe ulichofanya ni nini?
Asema sasa nikuona wewe abiria mzee.
Yaani wewe ukiniona mimi abiria usinione, sheria unaijua ilivyo inavyotaka hapa.
Naijua kabisa nayofuata ninavyotaka.
Kwa nini wewe umepita hapo?
Mimi nimekuona abiria alafu kule magari yalikuwa yako mbali. Kwa nikasema pale si nishafikia. So
Kwa magari yakiwa mbali ndio sha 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 sha.
hapo inakuwa ni wepesi pia.
Paki pale hapo nifuate. Fanya haraka sana.
Yaani kwani kuna shida mzee?
Paki hapo nifuate hapo.
Wewe kama uendi tunaahirisha tu safari mzee.
Nasema hivi paki hapo nifuate pale.
Mambo ya kufuatana kufuatana.
Kwa sababu tukiendelea na uzembe huu, tumejitahidi sehemu nyingine, serikali inapambana ajali, lakini ninyi paki unifuate hapo.
Hapo sasa tungesaidia. Tumesaidia hapo, tumesaidia. Ndio umeona hapo. Unaweza ukatembea taratibu hapo unaweza ukapata shida mzee. Umeona? Unajua nini?
Eti ninyi, hebu niambie, mnajua ni kwa nini hapa majani hayaoti? Sababu mnapita. Sasa nataka niwaulize ninyi, hampaoni pale? Pale ndio sehemu ya kushuka. Serikali inajitahidi, inapanda miti, inapanda manyasi haya ambayo ni mazuri, ili mradi hapa paendelee kudumu kwa ajili ya kuimarisha barabara. Lakini ninyi mnakanyaga na mnaona kabisa majani hayaoti. Hebu niambie, ni sababu gani iliyowafanya msiende pale? Nimeona mnaenda pale mkarudi hapa, ni sababu gani?
Kaka, mimi naona unatupotezea muda. Wewe hujui kule kuna chosha.
Huyu sijui hana kazi.
Unasema?
Kule kuna tuchosha, ndio maana tunapita hapa karibu.
Wewe mbona unamtendesha hivyo?
Sasa wewe mtu utoke kule ukazunguke hivi ukazunguke hivi ukazunguke hivi. Wakati hapa unafika tu kituo kile pale unapanda.
Umeona kama yule pale sio kishatoka.
Hebu nisikilizeni. Unajua barabara zinapotengenezwa zapimwa, zinakuwa zimewekwa vipimo maalum. Kwa hiyo wewe huwezi ukaweka zebra hapa na wakati gari ikiwa inatoka huku inatakiwa ikate kushoto pale. Sasa unataka gari ipite kwenye zebra, na sheria ya kwenye zebra ni kwamba inatakiwa miguu yote miwili ikanyage kwenye zile rangi za pundamilia. Sasa wewe
Unajua? Ngoja nikwambie. Pale kwanza.
pale
Yaani kiwa hamna gari inakuwa ni rahisi kupita, sawa?
ndio.
Alafu pikipiki nayo ni nzito mzee, wewe unaweza ukasukuma pale saa 7 hii ujala, sina abiria toka asubuhi.
Sikiliza nikwambie, as long as unataka kupita pale una uwezo wa kusukuma. Hata ukitaka kupita na gari, kama unaweza wa kusukuma unapita na gari. Wewe umeshindwaje kusukuma?
Wakati mwingine pale unaweza ukapita, alafu kumbe abiria anapitiliza.
Sikiliza nikwambie, sasa katika usalama barabarani na sheria za usalama barabarani, nisikilize wewe,
Sikiliza, tunaumizana mzee, tunaumizana ujue.
Alafu tuna muda.
sababu muda, sikiliza nikwambie, muda ambao unatumia kukuelewesha wewe hiki kitu ni muda mdogo sana, kwa sababu nakuponya maisha yako.
Tunaumizana.
Kwa sababu wewe unachodharau, unadharau kutopita kwenye zebra, unakuwa kama hawa ambao wanaacha kupita sehemu sahihi, wanavuka vuka. Sasa sikilizeni,
Mzee, unaposema unatuponya, mimi familia yangu unanitesa mpaka sasa hivi unaniweka hapa.
Naitesa kwa sababu wewe familia yako hiyo unayosema unaitesa inaweza ikakukosa ndani ya dakika moja ukiendelea kupita pale, kwa sababu pale unatakiwa, sikiliza nikwambie, wewe pale unatakiwa ushuke usukume.
Hapo.
Sasa wewe hujafanya hivyo. Ninyi na mnatakiwa mpate akili, muwe mnapita pale, msipite hapa. Kwa nini? Mimi nataka nijue sababu maalum. Mnaona pale pedestrian crossing, Manake pedestrian crossing ni sehemu ambapo wanapita watembea kwa miguu, sio hapa. Kwa nini mmepita?
Kaka, angalia majority yote ya watu kila wanaopita wanapita hapa kwa sababu ni rahisi.
Wanapita hapa kwa sababu kule kuna chocha, yaani mtu utoke hivi.
Sio rahisi. Hapa ni rahisi kufa, sio rahisi kupita. Hapa ni rahisi kufa, sio rahisi kupita.
Sasa hivyo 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 unavyosema ni rahisi kufa hapa.
Sasa
Sasa pale nikisukuma taratibu hapo lori linatoka huko limewaka, unafanyaje?
pale lori linajua umesukuma, yule anapita.
Ah, wewe unawajua madereva, unawajua madereva wewe.
Mimi nawaambia kwa utaratibu, mnaona kama mnawachelewesha, na wakati mimi nawaambia vitu ambavyo vinawasaidia ninyi. Sheria za barabarani ziko hivi ili kila mtu apate utaratibu na aweze kuponyeka, yani awe na usalama. Ni usalama, unasikia?
Hizo sheria mbona watu wanazivunja hapa mazoea mzee?
Ni utaratibu wa kumfanya kila mtu awe salama. Ndio maana watu wanavuka pale kwa usalama, magari yanasimama kwa usalama, unavuka. Sasa mtu yoyote anayevunja hiyo sheria, maana yake anakaribisha kifo.
Kwani wewe hujawahi kusikia mtu kagongwa hapo kwenye zebra?
Kaka, meza mate kwanza, maana unaongea sana. Naomba uturuhusu tuende.
Naongea sana na ninyi mnaona naongea upumbavu na sasa kwa sababu naongea kwa utaratibu.
Sikiliza. Na mimi nakuuliza, wewe hujawahi kusikia mtu amegonga pale kwenye zebra? Hujawahi kusikia?
Sikiliza niwaambieni, mimi ninachoambia kwa utaratibu mnaona kama hamnielewi. Sasa labda nibadilishe style ya kuongea na ninyi, mnaweza mkanielewa.
Ni mambo mengine mimi hata sielewi.
Wewe huyu mnamfahamu?
Sasa tumfahamu.
Embu sikilizeni.
Mnamfahamu?
Sikilizeni. Mimi naitwa Mtize. Naitwa Mtize, naangalia kila, nashughulikia watu ambao wanaenda kinyume na maadili, watu wanaenda kinyume na sheria. Sasa ninyi mnaweza mkawa mnaona ni kitu kidogo sana kutopita pale kwenye zebra, na wewe unaona kitu kidogo sana kutoshuka na kusukuma pikipiki. Iko hivi, sikiliza, tulia kwanza, usiwe mbishi, usiwe mbishi. Unaelewa? Unapokuwa mbishi unasababisha hasira. Iko hivi, mtu anapokuwa anaendesha gari, ana drive. Mtu anapokuwa anaendesha gari ana drive, anaangalia mtu anayetembea kwa miguu pale kwenye zebra, ndio anayesimama huyo.
Umeona watu wanasimama?
Sikiliza nikwambie, huyo ndio ambaye anasimama, anamwacha apite. Lakini sasa wewe kwa sababu ni mjinga mjinga, hutaki kuelewa, unapita pale, hujui kama unajihatarishia maisha yako. Kuanzia leo, hebu kamata chini.
Kwani mimi hapa nikifa wewe utakuja kunizika?
Kamata chini, kamata chini.
Kwa kosa gani sasa?
Kamata chini. Wewe hujui kosa lako, umepita kwenye zebra, hujashusha, amini hujashuka na ukasukuma pikipiki.
Kwa kosa gani?
Hata kosa langu maana yake sisi
Sasa
Wewe una muda wa kuchezea. Unaona pale wewe una
kamata chini, napoongea na wewe kwa utaratibu unakuwa uelewi.
kama bwana unafanya bwana wewe una muda wa kuchezea pale.
Sikiliza, sikiliza, nilikwambia kwa utaratibu. Sasa hivi nakuchapa ndio unaona unataka kunielewa. Sikiliza nikwambie. Sheria iko hivi. Ukiwa unapita kwenye pedestrian crossing, kwenye sehemu ya watembea kwa miguu, unatakiwa kama una pikipiki, unashuka unaisukuma.
Hata kama hamna watu, hata kama hamna watu.
Hata kama hamna gari, hata kama hamna watu, unashuka unasukuma. Ukiwa na baskeli unashuka unasukuma. Ukiwa unaguta unashuka unasukuma. Ukiwa na kitu chochote unapita pale unasukuma.
Sitakufa maskini mzee, sitakufa maskini.
Sheria za barabarani lazima zifanyeje?
Zifuatwe.
Lazima zifuatwe. Rudi chini. Kaa vizuri, usinipotezee muda. Sheria za barabarani lazima zifuatwe. Ukiwa unapita pale, inabidi kama una pikipiki, guta, una bajaji, unasukuma, unasukuma. Kamata chini.
Kuna shida mzee.
Sheria za barabarani lazima zifanyeje?
Zifuatwe.
Zifuatwe. Kawashe pikipiki, nenda pale usukume urudi pale.
Mambo gani tunafanya kama
sasa nini lakini?
Utaratibu unakuwa kama uelewi. Sogea.
Sasa wewe ndio kufanya nini?
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Mimi nadili na maisha yenu. Unaona gari limesimama pale. Unaona gari limesimama. Watu wanavuka, wanavuka pale. Ukivukia hapa gari haiwezi kusimama. Unachofanya unahatarisha maisha yako, unahatarisha maisha ya familia yako, maana inaonekana hata familia inakutegemea. Sasa huwezi ukavuka hapa, unatakiwa uvuke pale, gari ndio zinasimama. Unakuwa kama hawa, waone hawa, unakuwa kama hawa wajinga wapumbavu wanavuka hapa, wanaona zebra, hawataki. Sasa kama hata chini.
Kaka, mimi mtoto wa kike siwezi
Brother, sisi tulishaangalia tukaona magari hamna, ndio maana tukavuka.
Wewe brother, wewe brother.